Uchumi wa taifa hili. Na serikali ama shirika la ustawishaji wa kilimo nchini ADC limeanzisha mikakati ya upanuzi wa uzalishaji wa vyakula ili kupunguza kutegemea vyakula kutoka mataifa ya kigeni. Collins Shitiabayi anatuarifu.
Mashamba ya ADC kaunti ya Trans Nzoia. Kufuatia uhaba wa vyakula ambao huathiri taifa hili kila mwaka, mwaka huu wakitarajia kuhakikisha zaidi ya ekari 12,000 ya mashamba yanazalisha chakula kingi.
I think I want to start by saying that as a board of ADC, we want to appreciate His Excellency the President for supporting us together with the CS Minister of Agriculture and Livestock in ensuring that the food security is actually done to its best in the country. As ADC, you are aware that we are a government parastatal with land that is arable, that can be used for agricultural activities.
Shirika hilo limekanusha madai kuwa kuna ardhi kubwa ambayo haijatumika kuzalisha vyakula na tayari kilo milioni 7 ya mbegu imezalishwa katika mashamba hayo.
So far, this year we want to increase our productivity, especially for commercial maize, seed maize, and potatoes production. This year alone, we want to increase our production of seed maize from 9,000 acres. Greater potential of feeding this country in different avenues. And given this farm, this is one of our major, major horticultural farm where we do citrus. As the manager had indicated, we produce in annual basis around 1.2 million tons.
Aidha, wakulima wakitakiwa kuzuru katika mashamba ya shirika hilo ili kujipatia mafunzo na kuhakikisha wanapata mavuno ya juu na nchi hii kuwa na chakula cha kutosha. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.
Na tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba muungano wa washikadau